Bali
Sasa habari?
wema.
Kwema.
Naona wanaitaga bites, unapata bites kidogo.
Vipi?
Safi safi,
Kwema.
wema kabisa. Nasema nitembee tembee kidogo nije nimuone shemeji yangu.
Shemeji yako? Nani shemeji yako?
Jamani, labda tu kwa kwanza, ili mambo yasiwe mengi na tukajuana kiundani, kwa majina naitwa Joseph Webogola Mupila. Joseph Webogola Mupila. Ni kijana na umri wa miaka 25 kuelekea 26. Umeona bwana, nipo na nimekuwa nikijihusisha na familia yako, labda niseme. Umeona? Na kutakuwa na glasi sababu mambo ya kushtua, mambo yangu haya, najua inaitwaga nanili sip, take a sip
Mm.
hapa hapa eh? Safi. Kali sana.
Jaga Master. Mm.
Kali sana. Nimekuwa nikijihusisha na familia yako. Sio kwa muda mrefu, ni kwa kipindi kifupi, na mtu fulani nimekuwa na future ya kipekee. Hivyo nimekuja hapa tuseme kama kwa ndugu zangu, kwa ndugu yangu, umeona bwana, kwa shemeji yangu.
Huyo bwana mdogo. Samahani. Upo sawa?
Yeah, of course, mimi niko sawa.
Mimi naitwa nani?
Unaitwa Nanga. Mimi naelewa kabisa unaitwa Nanga.
Kwa humo nani wewe katika wadogo zangu wewe unajihusisha kimahusiano na nani?
Na huyu Zama.
Ndio unajihusisha naye.
Hii Zama niko naye.
Na una muda naye gani?
Takriban sasa hivi tunaenda kumaliza ni mwaka.
Mama. Kwa hiyo umekuja kunitusi, umekuja kujionyesha, umekuja kujitambulisha, umekujaje kujaje?
Of course ujue kwa maisha ya sasa hivi so imefikia hatua inabidi watu tuwe wawazi. Umeona eh? Mambo ya kusema unajificha jificha, mara upo huku mara upo huku, ipo siku mtu atakuja apotee, ipo siku mtu atakuja apate kitu chochote, eh? Na kutakuwa hamna mtu wa kumuuliza. Ndio, umenielewa?
Mm.
Ehe, kwa bora mtu ukajulikana au akakujua, endapo changamoto yote inatokea, basi tunashirikiana kuisolve. Umeona hapo eh? Ndio maana nikasema hapa as a gentleman inabidi vitu viende ki gentleman. Na amekuwa akiniambia hapa kuna blaza yangu Nanga, blaza yangu yupo hivi, yupo hivi. Nikaona why not, kama blaza Nanga upo na
Kwa hivyo ndio umekuja kujitambulisha au umekuja tuongee
nimekuja of course tuongee na unitambue. Umeona eh? Yeah.
kwamba wewe ndio unatembea na mdogo wangu?
Yaani nipo naye lakini nataka kama kuwalalisha. Umeona eh?
Sasa kuhalalisha, si unajua lazima uje na mshenga aje alete barua, barua isomwe, majibu yarudishwe, si ndio kuhalalisha huko?
Oh.
Au wewe umekuja tu tuonane kwamba nijue mdogo wangu anazini na wewe, au wewe ndio unamzini mdogo wangu?
Sasa huko utakuwa umefika kwenye maana nyingine, haitaki kufikiria huko.
Eh,
Unaona? Haya ni mazungumzo kidogo.
na wewe una malengo gani na udogo? Ni hivi hivi kuzinizini tu ama mna plani gani?
Lengo plani ni kufika far. Plani kufika far, yani kuwa mbali mbali kimaisha.
Faa ndo wapi? Mbali ndo nini? Kama
Yaani sio swala la kusema eti tuendelee kuwepo kama hivi watu hawajui. Plani yetu kubwa ni watu wajue kama sisi ni wapenzi.
Mwaka gani sasa?
Mwaka huu
Kwa umejipangaje katika hilo?
kujipanga, yani kujipanga vipi kuhusu watu kujua? Of course watajua, na mambo yakienda naweza nikamchukua tukaishi pamoja. Umeona?
Unakaa
Kwa sasa hivi nipo kwa Mpogo hapo.
kwa Mpogo. Kwa Mpogo ndo kwa nani?
Kwa Mpogo pale kama unapopata pale kwenye stendi ya bodaboda.
Napajua yani kwa nani umepanga kwako, yani ndo nataka nijue hivyo.
Kwa Mpogo pale bwana ni nyumba ya familia, naishi mimi na mama yangu. Kwa bahati mbaya baba kidogo mambo yalikuwa ndivyo sivyo, kwa walitengana kidogo. Mimi baba yangu yupo Mbagala. Kwa pale ni nyumba ya familia ile, nipo na mama yangu. Umeona bwana. Kwa pale tunaishi kifamilia. Kwa tupo pale na sisi ni familia ya watoto 8. Umeona ambao 4 wa kike, 4 wa kiume. Kwa tupo pale. Tupo pale. Kwa ukifika kwa Mpogo ukiulizia tu Mama Joseph pale unanipata. Mpata kabisa, nyumba kubwa ile ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu ambako kipo pale cha wanawake, kipo cha wanaume na kipo hiki kikubwa ambacho anakaa bi mkubwa na alikuwa anakaa na pale. Kwa hiyo kifamilia ni tupo, ni familia kubwa, familia yenye upendo, familia ambayo ukisema unakaa na mtu anaenjoy, hawezi akapata eti gazabu gazabu ndogo ndogo, sababu hata hivyo ni watu wacha Mungu sana.
Na unafanya kazi gani? Kunywa, kunywa, kinywaji chako hicho. Nenda kuchukua glasi nyingine.
Hii bwana, ngoja nikuambie tena. Ila kujaga na kibango hii kali kweli kweli. Na hivyo vinini?
Hivi achana nazo tu.
Hivyo inaonekana kama nyama hivi.
Achana nazo.
Kwa sasa hivi mimi nipo na kama nilivyokuambia, nipo tunapendana na mdogo wako na tutaki kujificha. Umeona?
Mzee, nani unasema unaitwa Joseph? Nimekuuliza unafanya kazi gani? Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi pole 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 sana. Kwa sasa hivi nimekuambia mimi nipo.
Na maana una kazi.
Kazi, yani kazi kama kazi bado.
Na unakaa kwenye nyumba ya familia. Wewe umekuja kuongea mimi nini?
Cha msingi nilitaka tujuane, tufahamiane.
Alafu
Baada ya hapo ndo tutaweza kusaidiana mambo madogo madogo.
kwenye nini, mambo kama yapi?
Yaani umeona mdogo wako tukisema awepo mmoja kati ya familia yangu ataenjoy
Anaenjoy kwenye nini?
kila kitu.
Nyumba yenu ina vyumba vingapi?
Vitatu.
Vyumba vitatu. Mnakaaje watoto 8 sasa kwenye hivyo vyumba vitatu?
Kuna chumba cha wazazi, kuna chumba hiki cha mademo na chumba cha wanaume.
Kwa chumba cha wanaume wewe unakaa na watoto wengine watatu. Na dada zako wanne kwenye chumba kingine. Umeoa mdogo wangu anaenda kukaa wapi?
Kiukubwa mimi kwenye familia ni wananisikiliza sana. Hata roommate wangu ni watu wa kunisikiliza sana. Lazima privacy iwepo. Mimi godoro langu linaweza likakaa upande huu, madogo wakakaa.
Wewe toka. Wewe toka. Toka.
Plani kati ni kupiga shuka,
Toka hapo. Toka. Toka. Toka hapo.
ila kikubwa nili
Nimwambia toka. Alafu cha kuzingatia, usije ukakanyaga tena hapa, sawa? Usije ukafanyaje?
kakanyaga tena
Maliza tu kama unamaliza.
kali kali, ila kikubwa
Ah, nenda. Toka, toka.
Ananijua vizuri. Naga mbambamba.
Michezo ya kuokota okota hii. Chizi yule.